Kally TV. The best level of burudani.
Hello Tanzania, naitwa Happiness Constantini, naitazama Kally TV. Usiache kufollow na kusubscribe YouTube channel yetu.
Eyo, Kally TV ndo chimbo letu. Usiache kutufollow na kusubscribe YouTube channel yetu at Kally TV TZ from Tanzania. Kevin PM is my name. Yo, you watch it.
Mambo vipi Tanzania, naitwa Joshua Lucas natokea Mwanza. Usiache kufollow na kusubscribe channel ya YouTube yetu inaitwa Kally TV. Keep on watching.
Habari Tanzania, naitwa Mesri Mlela Hunter, unatazama Kally TV.
Yo, naitwa Keriomi, natokea Mwanza. Usahau kutazama chaneli yetu ya Kally TV. Pia usahau kusubscribe na kutufollow kupitia Instagram pages as Kally TV.
Yo, ni aje Bongo Tanzania, unaendelea kuitazama Kally TV all the way from 255 Bongo. E bana, leo nina bonge la story kutoka kwa Diamond Platnumz na Official Lyn, ambapo leo Diamond Platnumz afichua siri za Official Lyn. Ni vile ambavyo msanii wa Bongo Flava, the CEO wa WCB, ametumia ukurasa wake wa Instagram kuanika message za WhatsApp alizokuwa akitumiwa na msanii wa kike ambaye hapo nyuma alikuwa ni video vixen na alishawahi kufanya kazi na baadhi ya wasanii kutoka WCB akiwemo Rayvanny, Vanny Boy. Mwanadada huyo pia aliwahi kuonekana huko nyuma karibu na Diamond kuhusishwa kimapenzi na Diamond Platnumz, na hata alipokuwa akiulizwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari katika mahojiano alikuwa akidai kuwa yeye na Diamond ndio kwenye mahusiano, I mean ni wapenzi. Hivyo leo mchana kwa kupitia mtandao wa Instagram, Diamond, rais wa WCB, ameanika message ambazo alikuwa ametumiwa na mwanadada huyu akimtaka Diamond kimapenzi, na Diamond akitoa maelezo kupitia message hizo, kwani aliscreenshot na kuziposti message hizo on Instagram page. So sasa hivi hali ya hewa imechafuka kwenye mitandao yote ya kijamii na watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia issue hii hapa. So Official Lyn amejikuta sasa hivi kwenye majanga na kupata aibu sana vile ambavyo bwana Nasib Diamond Platnumz amekuwa umwazi na kuonyesha kwamba hakuwa kwenye mahusiano nao wala hamtaki na kulinda penzi lake dhidi ya Natasha. This is how we do and keep on watching Kally TV. Mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kutoka nchini Canada, Justin Bieber, amethibitisha leo kusimamisha kazi yake ya kimuziki mpaka pale ambapo yake itarejea, lakini pia ataangalia sana swala lake la familia. Juzi kati Justin Bieber, raia wa Canada mwenye umri wa miaka 25, kuhusisha kusimamisha kazi zake za kimuziki na shughuli zote kutokana na afya yake. Mwimbaji huyo ametumia Instagram page yake kuwasilisha mawazo yake kwa mashabiki, ambapo ameandika na kusema, nimesoma jumbe nyingi sana kutoka kwa mashabiki kuhusiana na uhitaji wa kupata album. Kwenye maisha yangu yote ya ujana nimetumia muda mwingi sana sana kuandika nyimbo na kutengeneza album.
Kally TV. The best level of burudani.